Sayyidina Hussein alibaiwa na watu 16,000 kwa mabarua, kwa baia ambayo kwamba sisi tuko tayari kufa. Ndio Sheikh Muhammad Abdul akanena Sayyidina Hussein watu wamefanya makosa kwenda Al-Kufa. La, Sayyidina Hussein alimfuata babu yake. Babu yake alikuwa watu 70 tu, akaambia ndio Madina tutakunusuru. Mtume swalla salam watu 70 tu walikuwa, akaambia ukia Madina tutakunusuru. Na Mtume akaenda Madina akapata izazi hali hiyo. Yeye ni 16,000, kwa nini asiende? Ule ni 70 tu. Lakini aina ahlul Kufa min ahli al-Madina? Wapi? 16,000 alipokwenda Muslim bin Aqil akamtupa wote. Ilipofungwa jeshi kwenda kupiga Sayyidina Hussein, wale walioandika barua ndio waliokwenda kumpiga zita Sayyidina Hussein. Sayyidina Ali akatukana sana tutakufa, kasoma kaka barua zao. Hawa idai wao ndio mashia Sayyidina Ali, ndio waliomtupa Sayyidina Ali kila mahala. Humtupa kisha kwa ketu kalia. Tume hakuna. Walimtupa Sayyidina Hussein, Sayyidina Hussein akauawa. Baada ya kuuawa wakatengeza jeshi 60,000 wakaita Tawabina. Kwa nini usitengeze pale 60,000 Sayyidina Hussein watu 84 tu wakataka kumsaidia? Baada ameuawa, Ahlul Bait wametiwa pingu, wamedhalilishwa, hata ndio kumwokoa. Lakini Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Wale wale watu walifanya Sayyidina Hussein, Mungu aliletea Hajjaj bin Yusuf. Kawatinda kweli kweli. Akana kanya ara hadhi rusa qad ainat wa qad ana khitafwa. Hizi zito zenu unaziona kama matunda yamekisha sasa ni wakati wa tuna. Nikimwona mtu amechelewa kidogo kitwa chake, nikimwona mtu amefinya uso kitwa. Hajjaji akawaandama, akawaua. Alipokufa alikuwa ameua watu 120,000 sabran, kufurahika tu. Siku ameua kwenye jihadi ndo ni kuue tu, ndo ni kuue. Elfu moja, 120,000. Walikuwa jela ambao kwamba atakuwao hana makosa ni 60,000. Sayyidina Hussein peke yake. Akimaliza Hajjaj bin Yusuf akashuka Abi Muslim Khurasani, akatoka kutetea Bani Abbas, lakini watu walioua ni 500,000. Na huko Ahlul Bait pata tabu. Basi na sisi tukiata mambo si kwa Mungu atayahata, lakini tutadhurika sisi.